Karibu basi, na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti baada ya kumaliza awamu ya kwanza ya habari. Sasa nikualike katika kuhakikisha unapata dondoo za magazeti asubuhi hii. Kama unajiunga hivi sasa katika matangazo haya, mimi ni Jamali Hashim ninayekuletea matangazo haya ambayo tumefungua kuanzia saa 1 kamili, tutakwenda mpaka saa 3 asubuhi. Na katika magazeti yaliyotufikia hii leo, mkononi na gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, ninalo gazeti la Tanzania Daima, Mtanzania, Fikra ya Kinifu Jumapili, Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, Spoti Leo, nalo hili ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Na sasa nianze na gazeti la Mwananchi katika kupitia dondoo zake. Ukurasa wa kwanza wa gazeti hili, maswali 10 kwa Mwigulu Nchemba, sakata la KKKT. Maswali hayo 10 ni yapi? Serikali ni nani na inaanzia wapi? Kwa nini KKKT ilijibu hoja za barua feki? Utaratibu wa kujiridhisha umeanza lini? Hayo ni baadhi ya maswali, lakini kwa mengi zaidi ukinunua gazeti hili utapata kufahamu maswali 10 ambayo Mwananchi imeweza kujiuliza kuhusiana na sakata la KKKT. Wizara yachunguza ujenzi wa kituo cha mabasi ya mwendokasi Jangwani. Sakata la aliyeishi juu ya paa mikononi mwa mwanasheria. Wabunge wahoji ahadi za shilingi milioni 50 kila kijiji. Nyumba ya walioishi Maria Consolata yapata mrithi. Sosopi kuzuia mikutano ya kisiasa kumeiongezea support Chadema. Na mwisho kabisa, au habari za michezo, gazeti hili la Mwananchi, kizungumkuti Yanga kujitosa CECAFA, Simba Gor Mahia fainali kibabe. Mshambuliaji wa timu ya Kiba Alikiba akiwa mpirani mwa michezo wa timu ya Samatta Nadir Haroub na Henry Joseph wakati wa michezo ya hisani kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hiyo ni habari picha katika gazeti hili la Mwananchi. Nikiacha mbali gazeti la Mwananchi, nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Habari kubwa katika gazeti hili, viongozi wa dini waguswa na Mwigulu. JWTZ kujenga kiwanda cha sukari Musoma. Makamu wa Rais ataka kila Mtanzania awe na bima ya afya. Na habari picha katika gazeti hili ni makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akimjulia hali mtoto Amani Ahmada mwenye umri wa miaka 6 wakati wa ziara yake katika hospitali ya taaluma na tiba chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili, kampasi ya Mloganzila jijini Dar es Salaam jana. Daktari atoa hofu mti uzazi wa mpango. Nigeuke upande wa michezo wa gazeti hili, Majaliwa atoa onyo Umishumta Umiseta. Mbenini wa Yanga atua da Simba Gor Mahia bonge la mechi. Mbivu mbichi Yanga ni leo. Haya. Nikamate gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa katika gazeti hili, waraka kusomba vigogo hawa. Maalim Seif, Profesa Lipumba wakutana Zanzibar. Zitto akumalia serikali trilioni 1.5. Wadau walaani sakata la mjamzito kujifungua polisi. Mbunge auawa kwa kupigwa risasi. Mvumo wa radi waiangamiza timu Kiba. Haya. Na ukurasa wa michezo wa gazeti hili, hapatoshi Simba vs Gor Mahia vitani leo kwa nia mkwanja wa Sport Pesa, tiketi ya kwenda Goodison Park kuivaa Everton. Mvumo wa radi waiangamiza timu Kiba. Yanga wapania mabadiliko leo. Haya. Nikamate gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumapili. Siri nzito barua kwa KKKT. Askofu asema hata kama isingekuwa batili wasingefuta waraka Pasaka. Mambo manne yatikisa wizara fedha. Fatuma Karume amtembelea Lissu Belgiji. ICC yamfutia mashtaka makamu wa rais. Serikali kuajiri watumishi wa afya 6,000. Haya, nigeuke gazeti hili upande wa michezo. Mwisho wa tambo, Simba yaahidi mvua ya mashambulizi Gor Mahia yajiandaa kumaliza biashara mapema. Mkutano mkuu Yanga kufanyika leo. Haya, nisome. Kuna kibonzo hapa katika gazeti hili la Mtanzania. Unajua kibonzo chenyewe kinasemaje? Nataka nikisome ili walau uweze kufurahi asubuhi hii ama walau kutoa tabasamu. Anasema katika kibonzo hiki bwana, pombe zitakupeleka jela sasa. Huyu bwana anajibu mke wake anamwambia huyu bwana kwamba pombe zitakupeleka jela sasa. Sasa huyu mwanaume anasema kwa nini? Mwanamke anamwambia umebeba kitu gani? Alafu mwanaume anajibu kwamba nimebeba dawa za fumanizi. Haya, hicho ni kibonzo katika gazeti hili la Mtanzania kikufanya siku yako ikienda vizuri na barabara kabisa. Utakivisoma vizuri ukinunua gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kilifu Jumapili. Na sasa nikamate gazeti la Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Manji azuia usajili Yanga, mabilionea watatu wagongana Yanga. Simba sasa hesabu zote kwa Everton. Abramovich Chelsea haiuzwi. Pires asema Arsenal fanyeni fasta kwa Fellaini. Haya, hilo jembe jipya Yanga latua usiku wa manane. Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, hata wachukie hao ndio Golden State Warriors. Haya, hilo gazeti la Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Kamata gazeti la Sport Leo, mwanzo mwisho likijinasibu namna hiyo. Simba raha tupu unaambiwa huko. Huyo Mbenini mkitoa kona kawafunga. Utapeli tiketi kombe la dunia wakithiri. Zikiwa zimebaki siku chache hivi kuanza kwa kombe la dunia, basi mambo ndo kama hivyo, visa na mikasa vimeshaanza kujitokeza. Klabu ya Ulaya zaongeza idadi ya wachezaji kombe la dunia. Mambo hayo ya kombe la dunia. Manji ang'ara mkutano Yanga. Haya, mwisho kabisa wa gazeti hili Sport Leo, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Figo amtabiria raha Messi kombe la dunia. Arsenal washtukiza kumtaka Fellaini. Haya, mambo ya usajili hayo na mambo ya kombe la dunia ndo habari kubwa katika gazeti hili la Sport Leo kama linavyoeleza. Ukinunua zaidi gazeti hili utapata kujua mengi zaidi katika gazeti hili. Na basi asubuhi hii nilikuwa na gazeti la Sport Leo, Dimba, magazeti haya yote mahususi kabisa kwa habari za michezo, Mtanzania Fikra ya Kinifu, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, Gwiji la Habari, pamoja na gazeti la Mwananchi Jumapili ya leo. Kwa nukta hii niseme basi ndio mwisho wa mapitio ya magazeti, dondoo za magazeti. Na sasa tupate mapumziko mafupi nami nipate kumeza fundo la mate kidogo, na kisha tutarejea, tutaendelea zaidi na tutakuwa na saa ni wasaa wa mada ya siku, na mgeni wangu kashafika hapa studio. Karibu sana.